Nikianzia safari yangu ya mpira hadi kufikia hapa sasa hivi, kweli ni mengi nimeyapitia, mengi magumu, kwa sababu hata siku nakuja sikuwa nimekuja kwa connection, sikuja kwa mtu binafsi labda amenielekeza. Yaani nilikuja tu mimi kama mimi, nimesikia Dar es Salaam wanacheza mpira wa walemavu, basi na mimi ngoja niende huko. Football ndio kitu pekee kilichobadilisha maisha yangu kwa sasa hivi, kwa maana mashindano ya AFCON yaliyofanyika Egypt. Kabla hata kujiunga na klabu nilikuwa sina makazi maalum ya sehemu ya kulala, sehemu ya kula. Nilikuwa napitia magumu sana kwa kipindi hicho. Nilikuwa nalala Kariakoo, nasubiria watu wamefunga zile meza zao, mimi naenda pale ndio sehemu ya kujipumzisha kipindi nimetoka wapi? Mazoezini. Mimi sikuwahi kufikiria kabisa kwamba nitakuja Dar es Salaam na nitakutana na mtu kama Abdul Ali Mashine. Hiyo ilinipelekea mimi kuwaficha hata ndugu zangu kwamba mimi naenda Dar es Salaam kucheza mpira, kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba kuna mlemavu anaweza akacheza mpira.
Kwa mujibu wa sensa mwaka 2022, inaelezwa kuwa asilimia 11 ya Watanzania ni walemavu na wanahitaji mahitaji muhimu ili waweze kuendesha maisha yao. Kutokana na takwimu hizo, Dost Media tumezungumza na Emmanuel Mrefu, kijana wa Kitanzania mwenye ulemavu wa mguu aliamua kucheza soka ili waweze kuendesha maisha yake.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mrefu Nakaru, ni mchezaji wa timu ya Sauti Parasport Club, ila kwa sasa naitumikia timu ya taifa Tembo Warriors. Na kifupi nahitaji kutimiza ndoto zangu, ila so kuna mambo, baadhi ya mambo nayapitia. Mimi chanzo kabisa mpaka kuja kucheza mpira wa football, yani amputee football, yani ilikuwa tu kama ni muujiza fulani, kwa sababu sikuwa na, yani uwaga sikuwahi kujifikiria kama nitawahi kucheza mpira. Yani sikuwahi kufikiria kwamba na mimi nitaenda kucheza mpira kutokana na hali niliyokuwa imenikuta. Ila nakumbuka mnamo mwaka 2022 ndo nilibahatika kuona katika television timu ya taifa ya Tembo Warriors ikiwa inajiandaa kwenda mashindano ya World Cup huko nchini Uturuki. Lakini pia nikaona mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa wachezaji ambaye naweza nikawa mchezaji pia na mimi nikajiunga pia na kikosi cha timu ya taifa ya Tembo Warriors. Na ndo kilichonisukuma hasa hadi kuja kucheza mpira wa amputee football, ndo kitu hasa kilichonisukuma. Nikianzia safari yangu ya mpira hadi kufikia hapa sasa hivi, kweli ni mengi nimeyapitia, mengi magumu, kwa sababu hata siku nakuja sikuwa nimekuja kwa connection, sikuja kwa mtu binafsi labda amenielekeza. Yaani nilikuja tu mimi kama mimi, nimesikia Dar es Salaam wanacheza mpira wa walemavu, basi na mimi ngoja niende huko. Umeona? Lakini nilikuja, baada ya kuja nilifikia kwenye wheelchair tennis, lakini nikaambiwa sio mpira unakochezwa huku, isipokuwa tutakuelekeza viongozi ambao wanahusika na huo mpira. Na nikaunganishwa na viongozi akiwepo mwenyekiti wangu wa klabu Abdul Ali Mashine, ndio nikapewa namba yake, nikabahatika kuongea naye akanielekeza kwa captain ambaye ni Juma Kidevu ili aje anipokee. Alinipokea, lakini yeye mwenyewe alikuwa katika maandalizi ya kuelekea nchini Uturuki kwenda kucheza football, soka la kulipwa nje. Kwanza ile tu peke yake kusikia kwamba kumbe katika mpira huo wa walemavu mtu unaweza kwenda Ulaya kwenda kucheza soka la kulipwa, ilinipa motivation na mimi ya kupambana. Nilikutana na Juma Kidevu hapo Karume Ilala Boma pale. Kuna machache aliniambia kama mdogo wake, kama mwanae pia, kwamba katika safari ya maisha ili kutimiza ndoto zako inabidi uvumilie kwa hali na mali. Kweli na mimi nikaamua kujitoa katika soka la amputee. Nikaamua kweli mwanaume, ngoja nipambane, nihakikishe lengo langu la kwanza hasa ilikuwa nicheze timu ya taifa.
Kwanza nikutana na Emmanuel Mrefu maeneo ya sokoni, wanasema Karume au soko la Machinga pale. Baada ya kukutana naye kuna nadhani alipata namba yangu sehemu, kuna mtu alimpa namba yangu akanipigia. Kwa mimi nilimtoka huko nilipotoka nikamfuata, tukakaa pamoja, akaniambia bwana, mimi nimekuja kwa ajili cheze cheze mpira, nachezaga na watu huko lakini wananikataa magongo yangu haya nini, maana alikuwa na magongo yale ya mbao. Nikamwambia hamna shida. Yeye alikuja basi tukaongea, basi nikamuelekeza kwa sababu nilikuwa nasafiri naenda Uturuki. Kwa hiyo alipofika mimi ndio nilikuwa nafanya preparation za mwisho. Kwa hiyo nilimuelekeza aende kwenye timu yangu ambayo ipo Sauti Parasport maeneo ya Temeke.
Nilikuwa napitia magumu sana kwa kipindi hicho. Nilikuwa nalala Kariakoo, nasubiria watu wamefunga zile meza zao, mimi naenda pale ndio sehemu ya kujipumzisha kipindi nimetoka wapi? Mazoezini. Baada ya kujiunga na klabu. Lakini hapo baadaye nilijificha kwanza.
Kuangalia namna gani labda huenda labda timu zitakuwa zina kambi. Sikuwa najua kwamba timu hazina kambi. Baada ya kuja kuumwa sasa, maana niliumwa sana, nilipitia kipindi kilikuwa ni kipindi cha mvua, nilikapata malaria kali sana. Ikabidi nimweke wazi kiongozi wangu kwamba mimi sina makazi, sina sehemu ninayoishi, mimi nipo tu mtaani. Kwamba nikitoka mazoezini naenda kulala kwenye meza za watu kama teja. Dai sasa iliwasikitisha sana kuona kwamba hiki ni kipaji ambacho kimekuja, halafu sasa yani kwa namna gani kimekuja kuhaso, wakaona kwamba si vyema nikiendelea kubaki huko Kariakoo na kulala kwenye meza za watu za biashara. Ikabidi wanichukue, akanichukua kiongozi wangu, nikawa naishi naye nyumbani kwake mpaka lengo langu la kwanza lilipotimia. Lengo langu la kwanza lilitimia mwaka jana baada ya kuchaguliwa timu ya taifa na kwenda kushiriki mashindano ya AFCON Egypt, ambayo mashindano yale tuliishia robo finali. So hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza, lakini lengo la pili ilikuwa nichukue mchezaji bora wa Tanzania, yani MVP nikimaanisha. Lakini pia hilo lengo limekamilika, lakini bado mengi magumu nayapitia kwa sababu ninapoishi ni mbali. Mimi naishi Chalinze huko sehemu moja napaita Msoga. Itanibidi mimi kila Jumatano na Jumamosi nije mazoezini kwenye klabu yangu. Lakini pia ukiacha hayo, kuna changamoto za nauli, kuna changamoto za umbali, kwa sababu mazoezi kama mnavyojua mtu unatoka mazoezini umechoka, lakini inanibidi mimi nipande gari niende Chalinze. Lakini pia lengo langu la pili nicheze Ulaya. Na imani pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo nalo pia litatimia. Lakini lengo langu la kwanza linaendelea kutimia kwa sababu limeendelea kuimarika zaidi, kwa sababu nimechaguliwa tena timu ya taifa kwa mara ya pili, na sasa hivi nipo national team tena. Tunajiandaa na mashindano ya CECAFA atakayofanyika Bujumbura, Burundi. Kwa niseme kwa nyakati tulizopo sasa hivi, kuna baadhi ya watu bado hawaamini kwamba mlemavu anaweza kawa na kipaji. Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mlemavu hana ndoto yoyote. Zidi zidi kwa vile ameshapata ulemavu tayari, basi yeye atakuwa ni mtu wa kutegemea watu na kushikiliwa mikononi na majumbani pia. Hiyo ilinipelekea mimi kuwaficha hata ndugu zangu kwamba mimi naenda Dar es Salaam kucheza mpira, kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba kuna mlemavu anaweza akacheza mpira akapanda ndege akaenda Egypt kama tulivyofanya awamu ya kwanza. Na hata ndugu zangu wanakuja kutambua hilo kwamba mimi nimepanda ndege naenda Egypt na timu ya taifa. Kuna baadhi waliona kama labda ni muujiza wa aina gani sasa unatutokea. Kwa hiyo hicho ndio kipengele ambacho kimesababisha mimi kuwaficha ndugu zangu kwamba naenda Dar es Salaam kucheza mpira. Kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata jamii iliyonizunguka, kwa maana jamii yetu ya Wamasai, wanatambua pia kwamba kumbe tuna ndugu yetu ambaye ana hali hii na anacheza mpira. Kwa namna moja ama nyingine sasa hivi sasa naanza na mimi kuaminika kwamba da, kumbe kila kitu huyu jamaa anaweza akakifanya, kama tu mpira anacheza, basi kumbe hata nikimwajiri asimamie labda kazi yangu fulani anaweza akaisimamia, kumbe sio mnyonge. Yaani nimeshawafungua akili kupitia huu mpira, kwamba sasa ile jamii iliyonizunguka naona kwamba da, kumbe hata na mimi siku moja nikija kupata mtoto mwenye aina ya ulemavu kama huu anaweza akapata fursa pia kwenye michezo. Kuna kipindi tulichaguliwa kambi ya All African Games Ghana, yalikuwa yanafanyika Ghana yale mashindano. Nadhani ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka juzi, kitu kama hicho, mwezi wa 9 mwaka juzi. Lakini nilienda kinyume na utaratibu kwa sababu kuna nyaraka ziliandikwa hazikupita kwenye klabu. Baada ya kutokupita kwenye klabu, nikawa sasa kwenye klabu napaogopa, lakini huyu mtu aliyoniandikia nyaraka naye pia namuogopa. Nikawa napitia kipindi kigumu, huyu siwezi kumkatalia, huyu siwezi kumkatalia. Kwa hiyo nikawa nipo katikati. Kiukweli ile swala liliniumiza sana kwa sababu hata nilihisi kama nimemkosea mzee wangu ambaye alinifanyaje, nilipokea. Lakini baadaye mwisho wa siku mtoto nikarudi nyumbani. Yule aliyokuwa ameniandikia ile nyaraka nikaachana naye, nikarudi wapi? Nyumbani. Kwa sababu mimi nikiwa kwa Abdul Mashine ni zaidi ya nyumbani. Yaani kuna muda najihisi kama nipo peponi hivi, kwa sababu napata kila kitu ninachokihitaji. Nikizungumzia labda kwenye swala la kula, yeye ndo ananilisha. Masuala ya nauli. Unajua ukikutana na mtu ambaye anakununulia mpaka vocha, anakutumia ni vocha kwamba mbona ulikuwa haunipigii simu, ukamwambia kwamba sina vocha, anakutumia vocha. Unajua huyu mtu ina maana kwamba yani anataka uwe sawa kisaikolojia, uendelee kuifanya kazi yake. Na mimi mwenyewe Ndio mchezaji pekee ambaye nikiwa kwenye klabu yake au klabu yangu pia na mimi nikiwa nacheza uwanjani huwaga nacheza nikiwa na malengo haya. Lengo la kwanza nishinde ili timu yangu ipate ushindi, lakini lengo la pili pia sitaki kumwangusha huyu ambaye namfanyaje amenibeba. Kwa namna gani ameendelea kusimama kama nguzo yangu kwenye huu mpira.
Abdul Mashine, huyu ni makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwa upande wa walemavu, lakini ndiye mlezi wa Emmanuel Mrefu, na hapa anatuelezea namna ambavyo alikutana na Emmanuel.
Emmanuel Mrefu alikuja pale katika uwanja JMK Park. Alivyofika pale akawa anatafuta Tembo Warriors. Sasa Tembo Warriors ni timu ya taifa, sio klabu. Inapojumuika inaenda kucheza, wakimaliza pale timu imevunjika. Kwa hiyo alipofika pale kuuliza, akaambiwa hapa kuna klabu inaitwa Sauti Parasport. Mwenyekiti wake ni Abdul Mashine na yeye ndio kocha mkuu. Kwa hiyo nikapigiwa simu na kocha wa wheelchair basketball. Akanipigia, bwana, kuna kijana hivi lakini nimemkabidhi kwa Juma Kidevu. Juma Kidevu ni kapteni wa timu ya taifa. Kwa hiyo Juma Kidevu akanipigia simu na kijana naye hapa anasema anajua kucheza mpira. Wakati huo alikuwa anatumia magongo ya kwapani yale. Niliwatumia picha.
Na baadaye mimi nilimwachia zawadi yangu ni magongo. Nilimwachia kwanza magongo kwa sababu kutoa yale ya kwapani tukatupa, tukampa magongo special, akaanza kwa sababu kwa muonekano wake, umbo lake, nikasema huyu atakuwa mchezaji.
Baada ya kuja kukutana naye nikajua kwamba da, kumbe unaweza ukakutana na mtu ambaye haujawahi kumfikiria kwenye maisha yako na akawa msaada na daraja kwako kupita kufikia kwenye mafanikio yako. Nikafikiria kwamba pia nikatamani kwamba ingekuwa kuna watu kama hawa hapa hapa tu Dar es Salaam wawe tu kama 100 katika soka letu la amputee, nina imani wachezaji wengi tungekuwa tumefika mbali sana.
Lakini pia kocha mkuu wa timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors anayefahamika kama Ivo Mapunda aliweza kueleza umuhimu wa Emmanuel ndani ya kikosi cha Tembo Warriors.
Kwa majina naitwa Ivo Mapunda, ni kocha mkuu wa timu ya Tembo Warriors. Emmanuel nimejaribu kumfuatilia kwa muda mrefu sana, hata kabla bado sijawa kocha mkuu kwenye timu hii ya Tembo Warriors. Kwanza awali nilikuwa kocha, lakini kama miaka miwili iliyopita nilikuwa kocha, lakini Ima alikuwa bado hajaingia. Lakini baada ya mimi kuondoka Ima aliingia na nilianza kumfuatilia. Mchezaji ambaye ana talent. Ana talent katika wachezaji wa Tembo Warriors. Ima ni namba 1 kwenye skills, na kuna baadhi ya wachezaji wengine labda kina Mbappe, aka Mbappe, lakini akina Rogers pamoja na Cheche, lakini kwa Ima Mrefu ana skills nzuri, lakini ana msaada mkubwa sana kwenye timu ya Tembo Warriors. Kwa 90% anaweza akacheza nje kwa sababu ana kila kitu. Kuna wachezaji ambao wanacheza nje ambao tunaona wana viwango vya kawaida tu, lakini yeye amekuwa ni extra. Ni extra kwenye uchezaji wake. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye kwanza kwenye timu yetu ya Tembo Warriors atakuwa ana msaada mkubwa sana, lakini naamini kabisa kwamba mbeleni anaweza akawa ni mchezaji ambaye ataweza kucheza professional vizuri.
Safari ilikuwa sio ya kitoto kwa sababu pale kidogo panahitaji wanaume. Hapo kutoka kwenye klabu kwenda ngazi ya timu ya taifa inahitaji kuna kitu fulani inatakiwa ukifanye. Unajua maisha yetu ya soka letu la amputee hayahitaji mambo mengi sana. Kitu cha kwanza kabisa ni nidhamu na kujitambua. Bas, mambo ya uwanjani haya yanawezekana tu kwamba mwenyewe kuwa fiti ndio mojawapo ya kitu cha kujitambua kwamba mimi nihudhurie mazoezi. Lakini ukiacha hivyo pia Sauti Parasport Club ambaye ndio klabu ninayecheza mimi ndio klabu ambayo haijawahi kusitisha mazoezi miaka yote kuanzia ianzishwe. Na ndio maana wachezaji wengi wa Sauti Parasport Club wengi wao tunaitwa wengi sana kwenda timu ya taifa. Ni kwa sababu tu tuna mazoezi ya kutosha. Hatujawahi kukata tamaa kwamba hatuendi mazoezini kwa sababu hatuna mashindano yoyote hapo mbele. Sisi kila siku ya Mungu ya mazoezi ambaye leo itwapo, yani itwapo Jumamosi na Jumatano, unapoamka na afya njema lazima nihudhurie mazoezi. Lakini pia Tembo Warriors. Tembo Warriors ni timu ya taifa. Mpaka kuitwa timu ya taifa ina maana umeheshimiwa na umeonekana kiwango chako kinaweza kikawasaidia Kwenye timu ya taifa, na kiwango chako pia kinaweza kulisaidia taifa lako.
Emmanuel Mrefu yani hata sasa hivi yuko ana uwezo wa kucheza ligi yoyote duniani. Na ligi bora ya amputee football ni Uturuki. Kuna wachezaji waliotoka Sauti Parasport, kuna Modric Mohamed, kuna Richard Swai wameenda, lakini ukiangalia kama Swai Mrefu ana spidi kuliko Swai. Yani ana vitu, yani kama Swai ameweza kucheza, basi Emmanuel Mrefu ana uwezo wa kucheza pale, na sio klabu kama ile anayochezea Swai, anaweza akacheza katika klabu kubwa kabisa.
Waliompokea wamempokea vizuri, na mimi nilipofika nimeona tabia yake na uwezo wake. Kwa hiyo dogo anajua mpira, ana nidhamu, anajua kuishi na wenzake vizuri, tabia zake ni nzuri, hana tabia mbaya kusema kweli.
Ni mchezaji ambaye anataka kujifunza, kwa sababu mara kadhaa amenifuata nimuelezee matatizo yake, weakness zake ni nini. Kwa hiyo najaribu kumsaidia kwa kumfundisha aongeze namna anavyocheza. Kama atafanya hivyo, manake atakuwa ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi. Lakini kwa jicho langu naona kabisa kwamba kama ataendelea zaidi, basi anaweza akacheza nje kuliko kucheza hapa kwenye ligi zetu za hapa kwa Tanzania.
Mimi naweza nikasema juhudi za walimu wangu na mimi mwenyewe nilivyozipokea. Mimi naamini mchezaji ukitengenezwa na ukipokea yale matengenezo unaweza ukawa bora. So mimi nilipata mafunzo na walimu mbalimbali. Lakini kuna mwalimu wangu mmoja ambaye hakuwahi kuacha kunipa mafunzo nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Akisimama kama kiongozi, akisimama kama mwalimu, akisimama kama mtu pia ambaye anahitaji mimi kupata mafanikio. Ni Abdul Ali Mashine peke yake. Amenitengeneza mimi kutoka kwenye ujeuri. Amenitengeneza kutoka kwenye ubishi. Amenitengeneza kutoka kwenye kung'ang'ania mipira bila sababu za msingi uwanjani. Amenitoa katika hayo yote. Akishirikiana na kapteni wangu Bashir Hassan Alumbile, kwa sababu anatumika kama mlinda mlango katika klabu yetu, lakini yeye ndo anaona kwamba mimi hapa sasa hivi naikosti timu, hapa naisaidia timu. Yale machache mazuri aliyachukua, akasema haya yaendeleze, yale mabaya akasema haya achana nayo kwa sababu hayatotusaidia. Lakini pia mimi ni mchezaji ambaye napokea maelekezo kutoka kwa wachezaji wengi sana. Yaani nachomshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wengi sana wa soka la amputee Tanzania ni yani tuseme wanapenda sana kuongea na mimi baadhi ya vitu kwa ajili ya maelekezo. Yaani uwaga mara nyingi sana wanatumia nafasi kunielekeza yani. Sasa ile mimi kile ndio ambacho namshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Unajua ninapoelekezwa, yani mtu anapokuja ananielekeza, ina maana kwamba ameona kwamba kitu fulani udogo amekosea. Kwa anakuja anaponielekeza nakuwa nayapokea. Yale mazuri nayafanyia kazi, yale mabaya nafanyaje? Naachana nayo. Akanielekeza vitu 10, nikachukua vitatu nikavifanyia kazi. Mwingine akanielekeza vitu 10, nikachukua vitatu nikavifanyia kazi. Mimi naendelea kuwa bora. Kwa hiyo mafunzo na maelekezo pia na nidhamu ya klabu yetu jinsi tunavyoishi ndio imesababisha mimi kuchukua tuzo ya MVP ya mashindano ya Azam Amputee Tournament yaliyofanyika Chamazi. Na kuna baadhi ya vitu tu ambavyo vinatakiwa vifanyike katika soka letu la amputee. Cha kwanza kabisa, upatikane udhamini. Vilabu vingi havina udhamini. Yaani nikisema vilabu ina maana vyote kwa ujumla hatuna udhamini. Mimi na imani wakijitokeza wadhamini wakazidhamini hili soka, wakazidhamini timu, zikaundwa timu mpya zingine, vikatengenezwa vituo pia vya kukuza huu mpira. Huu mpira wetu unaweza kulitangaza taifa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukipiga tathmini bila udhamini, bila vituo labda bila academy zozote za kutengeneza huu mpira, lakini tumefika kombe la dunia hadi robo finali. Je, imagine ikija kutokea labda udhamini ukapatikana, wachezaji tukawa tunapatikana kwa wingi, kukaa makambini, wachezaji kulipwa posho, mishahara, soka letu litakuwa kubwa sana, tofauti na linavyochukuliwa kwa sasa hivi. Mimi na imani football ndio kitu pekee kilichobadilisha maisha yangu kwa sasa hivi, kwa maana mashindano ya AFCON yaliyofanyika Egypt. Kiukweli hicho ndio kitu, yani ndio kitu pekee mpaka sasa hivi hapa nilipofikia, ndio kitu pekee kilichobadilisha maisha yangu, na ndio maana nakiheshimu ni football, kwa sababu sikuwahi kudhania kwamba mpira unaweza kubadilisha maisha yangu kwa kiasi. So kwanza Wamasai wanajivunia kuwa na mimi sasa hivi kama mchezaji bora Ambaye ni wa jamii yao. Kiukweli Wamasai wanajua thamani ya mtu. Wanavyonichukulia wao sio kama wanavyonichukulia zamani. Sasa hivi wanachukulia kwamba tuna mpambanaji ambaye anatangaza jamii yetu ya Wamasai ambaye ni Emmanuel Mrefu. Ya hivyo yani. Kwa hiyo wakiniona wanajua huyu shujaa wao muda wote anaitangaza jamii yao. Yaani kwa sasa hivi yani mwenyewe nikijitathmini kwenye miaka mitatu ya mbele najiona kabisa mimi nipo Ulaya nacheza mpira, lakini pia maisha yangu yamebadilika kwa kiasi kikubwa kupitia football. Mimi napenda kusema au napenda kutoa ombi kwamba yoyote, mzazi yoyote au mlezi au kijana mwenzangu mwenye hali ya ulemavu, mimi naweza nikasema sasa hivi michezo ya walemavu imekuwa kwa kiasi kikubwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanaangalia sana fursa za walemavu. Pia mimi nachoomba wasiwafiche walemavu ndani, wasiwafiche walemavu mapolini, wawatoe waje wajiunge nasi katika michezo, kwa sababu walemavu sasa hivi wana michezo aina mbalimbali. Kuna michezo mingi ya walemavu. Wajiunge na michezo ya walemavu waweze kubadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi naamini michezo ni faraja, michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira. Mimi na imani katika hali ya ulemavu ukijiunga na michezo utakaa sawa kisaikolojia, hata baadhi ya mambo yako utakuwa unayafanya bila kusita. Nafurahi sana kucheza na mawinga kwa sababu napenda kupiga penetration pass. Frank Nkairo na Kylian Mbappe, kwa sababu ni wachezaji ambao wananirahisishia mimi ninapopokea mpira kutoka kwa defenders, na mimi kama kiungo nikipokea mpira lazima niangalie wapi pa kuweka. Wanakuwa wananirahisishia sana kazi kwa sababu akishatoroka mimi naweka pale napumzika. Na kwa sasa hivi nimeoa na mtoto mmoja, na pia anatarajiwa kuitwa baba kwa mara ya pili tena. Mke wangu kwanza, kabla ya kuja kujiunga na football, mimi nilimuoa yule mwanamke kwa sababu sisi Wamasai tuna taratibu zetu kwamba kuna mwanamke lazima ukoo wajichange wa kuozeshe. Halafu kuna mwanamke mwingine utaoa kwa ajili yako wewe mwenyewe kama utapenda. Yule mwanamke mimi niliozeshwa na ukoo. Ila baada ya kuona kwamba maisha yangu sio mazuri sana, yani siwezi kukidhi vipato vyote ambavyo mwanamke anahitaji, yani siwezi kukidhi mahitaji ya yule mwanamke, nikimaanisha kwa kiuchumi, basi ilileta mtafaruko kipindi kile mpaka yule mwanamke akawa amerudi kwao. Baada ya kurudi kwao, mimi mwanaume nikaja kujikita kwenye nini? Kwenye football. Baada ya kwenda Egypt, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walitupatia fungu kidogo. Baada ya kurudi sasa kule mambo yakawa mazuri. Ndipo mke wangu alipofanyaje? Nilipoenda kumrudisha na sasa hivi naishi naye vizuri. Ni mke wangu wa halali wa ndoa. Na sasa hivi naishi naye vizuri na vitu vingine vinaenda kama hivyo. Mi kila siku ya Mwenyezi Mungu inavyozidi kwenda, kila siku za Mungu, mimi huwa najifunza vitu vya aina mbalimbali. Na naamini pia bila kupitia magumu hauwezi kujifunza kitu chochote. Ukipitia magumu ndo utajifunza, lakini kila siku ukiwa unapitia tu mambo mazuri, siku ukija kupatwa na baya, hauna chochote ulichojifunza ili kujikwamua na lile lililokukuta. So mimi nimekutana na vitu vingi sana kwenye maisha na sidhani kama vimeishia hapo. Na imani bado nitakutana navyo vingi nikiwa kama mwanadamu aliye hai. Mimi vitu vingi vimenikuta na vimeniweka sawa kisaikolojia. Mimi nilivichukulia vile kama funzo, sikuvichukulia kama adhabu. Kwa sababu hata mtu anakuja anamchukua mwanawe anamrudisha nyumbani kwamba hawezi kaishi na mtu kama huyu bwana. Ile mimi sikuichukulia kama adhabu, nilichukulia kama hili ni funzo, ili kesho yake nijikwamue vipi. Kwa hata maisha ninayopitia sasa hivi kwenye mpira, kuna baadhi ya vitu vinajitokeza, lakini mimi nachukulia kama funzo, ili niwe imara lazima nikutane na misukosuko. Lote la kumalizia, naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona kwamba kuna timu ya taifa ya walemavu pia inaweza ikafanya kitu. Waendelee kutuunga mkono, pia waendelee kutupambania. Mimi na imani tutaweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.